Ibada za kisheria na zina umuhimu wake, ni muhimu sana. Na mara nyingi hizi wanatakiwa wakusanyike watu wanaofanya ibada za hiari. Sasa wanakutana kwa ajili ya kutimiza kile ambacho wameagizwa na Bwana. Madhabahu nyingine ni madhabahu ya mbinguni. Hebu sema madhabahu ya mbinguni. Hii ndiyo madhabahu kubwa na kuu na ndiyo makao makuu ya madhabahu ya nuru. Madhabahu zote hizi ninazozitaja ili ziweze kufanya kazi lazima ziwe zimeunganishwa na madhabahu ya wapi? Ya mbinguni. Fanyeni mtakavyofanya, kama haijawa connected haujafanya ibada. Tunafanya kwa mfano wa kinachofanyika mbinguni. Kwa hiyo ukiona tumekusanyika hapa, tunafanya kile ambacho muda huo kinafanyika wapi? Mbinguni. Kwa kuna madhabahu mbinguni. Mwambie jirani yako kuna madhabahu mbinguni.
Kuna madhabahu.
Alafu mchungaji wa hiyo madhabahu anaitwa Yesu. Yeye huko ndio kuhani, yeye huko ndio sadaka, yeye huko ndio kila kitu iko kule mbinguni. Alafu kuna madhabahu nyingine muhimu sana inaitwa madhabahu ya rohoni. Inafanana na ile ya hiari.